Mnakula mara ngapi kwa siku?
Mimi nakula mara tatu.
Wewe na P wenyewe wawili mnakula mara ngapi kwa siku?
Tunakula mara tatu na waga ni kawaida yangu hivyo, maana mimi waga nina kinjaa njaa vibaya.
Au sio?
Yeah, sana, yani waga napenda kila naposikia njaa nile.
Njaa. Kwa asubuhi unakula, mchana unakula, jioni pia unakula.
Muda wote yani. Yeah.
Nilivyokuambia ndugu yangu, tuko location yake Kizzoboy ambayo amemshirikisha P-Boy. Sasa kama unavyoweza kuiona ni kapo moja nene sana, kapo yenye afya. Ni kapo moja ambayo imependeza sana. Sasa wametulia hapo na wanapiga piga story mbalimbali. Sasa ngoja tusogee kidogo pale tuweze kupiga story zetu bwana. Unajua sisi wa Mbeya tunyime ugali lakini story usitunyime. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Asante.
Mungu wangu, Mungu wangu. Gharama za P-Boy hizo, si ndio? Gharama za Kizzoboy.
Kizzoboy.
Ndio amefanya gharama zote hizo.
Yeah.
Gauni nini mpaka juu.
Ndio.
Na stili watu wangetaka kujua kama kiasi gani. Yeah.
Nyingi. Ni hela nyingi kwa kweli.
Ni hela nyingi.
Yaani mpaka kuanzia viatu mpaka juu haiwezi kukosa kama 250,000 hivi ama hata 300,000.
Kama 200,000, 300,000 hivi. Unasema kikweli umependeza sana.
Na asante.
Lakini ni kweli Kizzoboy ni bebi wako?
Unaniuliza kwa kutaka kujua ama unaniuliza iweje kwa mfano?
Na tunataka tuhakikishe.
Ya, sasa nimeshathibitisha ndio ilivyo hivyo.
Serious?
Yeah.
Na kwa nini umetaka kuwa na mtu kama Kizzoboy?
Sasa si mwanaume naye kama wanaume wengine, kwani tatizo liko wapi?
Eh?
Ni mwanaume kama wanaume wengine.
Nini unajivunia kuwa na Kizzoboy?
Mimi najivunia kwa kila kitu kwa sababu ni aina ya mwanaume ambaye waga anapenda kwanza. Yeah, kwa lazima kila mtu anakuwa na chaguo katika mahusiano. Kwa chaguo langu mimi ni yeye, ana kila vigezo ambavyo mimi nahitaji kabisa anavyo.
Alright, sasa hizi umeenjoy vitu vingapi kutoka kwake Kizzoboy? Hizi siku mbili tatu ambazo mmetangaza mahusiano yenu.
Sio kusema hizi siku mbili tatu, yaani toka niwe katika mahusiano naye na enjoy vitu vingi. Sijawahi kujuta hata siku moja.
Mnakula mara ngapi kwa siku?
Mimi nakula mara tatu.
Wewe na P wenyewe wawili mnakula mara ngapi kwa siku?
Tunakula mara tatu na waga ni kawaida yangu hivyo, maana mimi waga nina kinjaa njaa vibaya.
Au sio?
Yeah, sana, yani waga napenda kila naposikia njaa nile.
Njaa. Kwa asubuhi unakula, mchana unakula, jioni pia unakula.
Muda wote yani. Yeah.
Na muda wa kulala vipi amli?
Sasa si tumeshakula hivyo na tunalala.
Na mpango wenu uko vipi sasa kuhusiana na swala zima la kuoana?
Haya ni masuala ambayo yanaomba kidogo maandalizi, sio ya kukurupuka.
Au sio?
Yeah.
Lakini mtaoana kweli?
Kwa nini unaulizia hivyo?
I want to know.
Yeah.
Unamlinganisha vipi Kizzoboy na wanaume ambao hujawahi kukutana nao?
Wako tofauti sana.
Kizzoboy ni tofauti sana.
Yaani kila mwanaume unajua jinsi ilivyokuwa, wanaume ni wengi sawa. Kwa hiyo jinsi ambavyo hamfanani sura na tabia na kila kitu. Kwa hiyo yeye yuko kivingine, ex wangu yuko kivingine.
Ex wako alikuwa na
Sitaki.
Ex wako alikuwa
Mimi sitaki kumzungumzia huyo. Sitaki. Kwanza sitaki kukumbuka maisha ya mimi na yeye. Kwa hiyo acha tuende.
Bajeti yenu ya wiki nyie na Kizzoboy ni kama kiasi gani? Bajeti ya wiki ile ya kusafiri, kutembea kwenda wapi na wapi ni kama kiasi gani?
Wallahi sijawahi kukadiria kwa sababu mimi ni mtu ambaye kiukweli nampa kazi kwa sababu nina visa vibaya. Kwanza waga napenda kile ambacho nakitaka nisikikose, ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi nikakugarantia kwamba waga ni kiasi gani kwa wiki, lakini mimi waga nisisemi uongo, mimi ni mtu ambaye nina visa, yaani sina kitu.
Peace.
Yaani sana.
Watu wanaofuatilia couple yenu right now wangetaka kujua ile idea ya kuogeshana kwenye bafu, nani aliyeitoa kati yenu nyewe wawili?
Yeye mwenyewe ndo alioitoa kwa sababu sio kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sijafahamu. Unaona, alinipigia tu simu akaniambia njoo nyumbani. Nataka uje unioge. Nikamwambia ngojelea kwanza, kuna vitu ambavyo nafanya, nikiwa free nitafika. Kwa hiyo nilipofika pale nikamkuta yuko mwenyewe,
Hapo hapo bado tunapiga mastori na hawa watu unaweza kuona hapa. Mimi naitwa Fadhili Kem.